Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram. Mange Kimambi bwana amechoka. Mange Kimambi amechoka, amechoka kuchekwa kila siku, kila siku kubuliwa, kuongelewa kashifa, kisa muonekano wake wa wembamba. Siku ya jana aliweza kuposti video, alikuwa akitangaza kuhusiana na kuingia live kwenye Instagram yake kwamba kila Ijumaa saa 3 atakuwa anaingia live. Sasa watu wakawa wanamcheka ule muonekano wake kwa sababu aliposti video, japo sikuichukua, sikuidownload, so alikuja kuifuta. So baada ya kuwa ameifuta akasema ni kwa sababu watu wengi wamembul, yani hawajaangalia kitu gani ambacho Mange Kimambi alidhamiria kuambia, lakini watu wameenda direct kwenye mwili wake Mange Kimambi jinsi ambavyo alivyo mwembamba. Sasa akaja akasema acheni kubul watu, sio vizuri. Hivi mnataka tusiokuwa na makalio makubwa tusijiposti ama mnataka tuishije mpaka tukafanye masajali ndo mfurahie? Haki, mnanipa stress mno mpaka naanza kuangalia kuhusiana na upandikizaji wa makalio sababu sina fati ya kufanya BBL. Anasema huu mwaka kabla haujaisha lazima niwe na kalio. Huu mwaka kabla haujaisha lazima niwe na kalio. Hizi dharau sizitaki tena. Nasema nimechoka dharau kisa makalio. Nimechoka dharau kisa makalio. Huyo ni Mange Kimambi. Akasema kwamba lakini dada Mange, wewe makalio ulikuwa nayo, si ukaamua uyatoe mwenyewe na tutakubulu mpaka uyarudishe. Akasema kwamba Mange Kimambi sijakuzoea, mbona kinyonge sana. Mange Kimambi akaja akasema kwamba watu wanaweza kutoa confidence zote kisa makalio. Anasema so sisi ambao kwamba watu wanaweza kutoa confidence zote kisa makalio. So sisi ambao hatuna makalio hatuna haki ya kujiposti tukionyesha upande wa nyuma mpaka wote tufanye surgery ndo mfurahie. Kwa sababu kwamba dada Rushaina alisema mdomo wa Manara. Kwa sababu kwamba ila Mange Kimambi bwana, nilipenda pale ulipokuwa una tingisha chochote kitu. Kwa sababu kwamba mimi vyangu vidogo kama mbegu za ubuyu, ila ndo ninavyovipenda na ninatamba navyo. Kwa sababu kwamba basi ukiposti usiuoneshe upande wa nyuma Mange Kimambi.